Rais William Ruto amesema enzi ya siasa za ukabila kwa minajili ya kuwatajirisha baadhi ya watu imepitwa na wakati.
Akizungumza katika ikulu ya Nairobi baada ya kukutana na viongozi na wakazi kutoka kaunti ya Murang'a, rais alitumia fursa hiyo kuwazomea wapinzani akiwashtumu kwa kupanda mbegu za mgawanyiko ili kuupaka utawala wake tope.
Tuwapate mengi kutoka kwake Abdiaziz Hashim.
Viongozi wa mashinani pamoja na wakazi wa kaunti ya Murang'a leo walimiminika katika ikulu ya Nairobi. Wakati wa mkutano huo, Rais William Ruto alifafanua rekodi ya maendeleo ya serikali yake katika kaunti ya Murang'a na eneo nzima la Mlima Kenya.
So mtihani ya maendeleo mimi siwezi anguka, pengine mtihani ingine,
Ni fire si fire, ni fire si fire, ni fire si fire.
Kiongozi wa taifa aliwataka wakazi kuwapuuza wakosoaji wa serikali ambao walisema wana nia ya kupanda mbegu za mafarakano dhidi ya uongozi wake.
Na bado niko na miaka 2 ya kunyorosha mpaka ikae sawa sawa. Alafu maneno ya siasa tutakuja kusema wakati yake. Unajua kuna watu wanatangatanga barabarani wakiongea, ni kwa sababu hawana kazi. Mimi niko na kazi ya kufanya, so waendelee kuongea, wacha mimi nifanye kazi ile mlinipatia. Pale mbele tutaketi chini, nyinyi mtaona report card ya kila mtu.
Ati sasa tuache nyumba ambaye sisi tumejenga imekamilika, ati saa ile tunanunua viti tuketi tusherekee, tunaambiwa ati tutoke tuache tuende namna hiyo bila kitu.
Ruto alisisitiza kuwa kuleta mabadiliko yafaayo katika taifa kunahitaji maamuzi ya kijasiri yaliyoafikiwa vyema na wala sio mazungumzo na maneno matupu ya kisiasa.
Na kuna watu wanajidanganya ati mimi ati nitawachana na watu wa Murang'a. Those people wanaota ndoto ya mchana. Sasa mimi nataka niwaulize, watu walinipatia kura mpaka nikakuwa rais, nitawachana na wao kwa sababu gani?
Pale Murang'a, timu yetu ya siasa, kwa sababu wamevumilia, wamekaa ngumu, wamesimama kidete kutetea serikali ambayo tulichagua bila uoga, bila kuyumbishwa. I salute our members of parliament and the leaders of Murang'a County for standing firm.
Rais aliahidi mgao wa shilingi bilioni 23 ambao utatumika kwa ujenzi wa nyumba zaidi ya 10,000 za bei nafuu, shilingi bilioni 3.5 zitakazotumika kukarabati barabara, shilingi bilioni 2.3 zitakazotumika kwa ujenzi wa masoko 23 ya kisasa na shilingi bilioni 3 zitakazotumika kujenga vyumba vipya vya wanafunzi kulala.
Kuna wengine wanafikiria wanaweza kuturudisha kwa ukabila. Mimi nataka niwaambie, kama unatafuta mambo ya ukabila, tafuta dunia ingine, tafuta nchi ingine. Hii Kenya tutashikana vile tumeshikana.
Ili kufanikisha ujasiriamali na ukuaji shirikishi, Ruto alisema kuwa zaidi ya familia 10,000 zitaunganishwa na umeme kufikia Disemba mwaka huu kupitia mradi kabambe wa kusambaza umeme wa shilingi milioni 850.
Na mnataka kujua hii kazi mlinipatia nimefanya imefika wapi? Si hapo ndio kipimo iko? Nikipita hiyo mtihani, si tunaendelea mbele? Ama
Rais aliahidi kujenga viwanja viwili vya kisasa vya thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.5 na kuunganisha maji safi kwa maeneo ya Kangema, Mathioya, Kiharu na Kandara chini ya mradi wa maji wa shilingi bilioni 2.4.
A first world country in the next 20 years if we do the right things.
Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.